Hello, habari. Kwa mara nyingine naleta kwenu kifaa kipya. Ni kifaa kipya kabisa toleo la mwaka 2024. Kwa haraka haraka ngoja tuangalie ni nini hiki bwana. Ni kifaa ni mfumo wa betri na ni betri pia na ni switch na ni controller na ni nini nini na nini kama tunavyoenda kuangalia. Kwa haraka haraka hapa kuna maandishi, hapa kuna maandishi pia hapa kuna na maelezo pia kama unavyokiona. Portable kabisa. Hii ni portable ambazo unaweza ukaweka hata mfukoni ukatembea nako. Hii bwana ni nini? Hii ni betri ambayo ni automatic battery. Automatic battery kwa maana gani? Hii inawahusu zaidi wale watengeneza mabango, mabango ya barabarani, mabango sehemu yoyote yale ambayo unatamani yawake taa lakini sosi ya umeme hamna. Sasa suluhisho limepatikana. Bango lako litawaka vizuri mpaka asubuhi ukipenda. Sasa sio bango tu, kwa wale wanaokaa sehemu ambayo haina umeme au ina umeme lakini unataka taa zote za nje ziwake kwa kutumia sola, alafu ziwake automatic. Ikifika asubuhi zizime, ikifika jioni saa 12, saa 12 na nusu zijiwashe zenyewe. Utumie sola, utumie connection system yote ya sola kuwasha taa zote za nje au kuwasha taa mbalimbali ambao ni automatic. Hii kwa taa za ndani si vizuri kivile, kwa sababu taa za ndani hii inawasha automatic, ikiwa taa za nje ndio vizuri. Kwa haraka haraka ngoja tuangalie. Kadiri unavyo nani ndio utaelewa zaidi. Kwa mfano hapa kuna maandishi yanaonekana. Maandishi haya yanaonekanaje? Hapa kuna input power wati 150, output power, sorry, output power wati 150. Input voltage kama unavyoona volt 15, volt 15 mpaka volt 24. Hapa japo 15, volt 24. Input power wati 15 mpaka wati 40. Hii maana yake ni nini? Paneli yako inaweza ikajaza hii betri angalau kuanzia wati 15 mpaka wati 40. Input protection ina maana output protection na input protection maana yake ni kwamba ina ulinzi, hata kama umekosea waya zikagusana hivi bado hautaiharibu, au wakati wa kuchaji hauta overload na vitu kama hivyo, au overcharge under voltage na kadhalika. Ukigeuza kwa huku kuna sehemu ya solar in, hapa ni solar in, sehemu ya kuchomeka solar. Ukija hapa kwenye terminal zake, hapa ni output DC kama unavyoona, angalia kwa uzuri kabisa, hapa ni output DC volti 12 ampia 12 kama inavyoonekana, volti 12 ampia 12. Kwa hiyo sasa, mfano una bango lako umedesign kule ndani, umeshapanga taa zako za DC, taa za sola zile umeshazipanga kule ndani. Utakachofanya, hizi terminal mbili utafunga kwenye zile terminal zako mbili za taa. Bango lako mchana halitawaka kabisa, ila litakuwa linajichaji kwa paneli uliyoweka ya wati 15. Ni paneli ndogo tu ya wati 15. Kwa hiyo kwanza ukinunua hiki unapewa na paneli yake ya wati 15. Kwa hiyo bango lako halitawaka kabisa, ila litasubiri pale saa 12 tu kamefika jioni ile kagiza giza kanataka kuanza, basi bango lako litaanza kung'aa kabisa, litawaka vizuri. Ikifika asubuhi ile saa 12 bango lako litazima. Hivyo hivyo rotation inaenda hivyo hivyo, miaka nenda rudi. Sasa kwa wale wa majumbani unaweza ukaweka taa zako nne nje, labda mbele moja, nyuma moja, upande na upande moja, kwa hiyo taa nne. Sasa zile taa terminal zake hizo taa lazima ziwe taa za sola, maana hii ni DC. Terminal zake ni hizi hizi, unafunga pale kwenye taa zako, maana inatoa ampia 12, ni kubwa kabisa. Sasa zile taa zako zitawaka tu jioni kuanzia saa 12 ndo zitawaka, asubuhi zitajizima hivyo hivyo. Hata kama haupo karibu, haimaanishi upo karibu wala uko mbali, kitu ni kile kile. Kwa beti yako ni kama hivyo unavyoiona. Kwa hiyo hii beti imebeba ndani kuna lithium pack. Lithium pack beti zile zinaitwa lithium pack ambapo ni ampia 12 volt 12. Ndani kuna circuit protection ambayo inazuia under voltage na over voltage, under current na over current. Hiyo ni security moja nzuri sana. Cha tatu Kuna system charger au kuna controller kwa ajili ya kucontrol input ya solar. Solar ili ikijaa iko automatic inajikata off, cut off. Na cha nne kuna automatic switch ndani na sensor yake. Hii sasa ndio inafanya kazi ya kuwasha taa zako wakati ukiwa haupo. Unavyoona. Mfano, niko na taa yangu hapa. Hii ni taa yangu volti 12. Volti 12, taa ya sola hii. Nikibananisha hapa kwenye terminal zake hii, inawaka vizuri kabisa. Mwanga mkali kabisa. Mwanga mkali sana. Kama unavyoona hivi. Inawaka vizuri. Sasa umeona inawaka? Sasa sensa yangu imedetect kwamba hakuna sola. Kwa sababu hakuna sola, ngoja nikuonyeshe. Kuna sola yangu iko, pini yake ni hii, ambayo hii ni sola, hii sola yangu ni wati 20. Kwa hiyo kama unavyoona ile terminal nilivyokuonyesha, nikichomeka tu hapa kidogo tu hivi, automatic taa yangu itazima, alafu hiki kinaendelea kujichaji. Kikifika jioni tu, ile sola yako haipeleki tena chaji huko, hii beti ina detect. Ina detect kama unavyoona hivi, bulb inaendelea kuwaka. Asubuhi ikifika tena hivyo hivyo. Kichomeka tu hapa, hamna switch mliogusa hapa, ila yenyewe iko automatic. Kwa hiyo inajichaji we, baadaye inaji switch on endapo jioni imefika. Jioni imefika maana yake ni saa 12, saa 12 na nusu. Bango lako litakuwa linawaka taa vizuri kama unavyoona hivi. Au taa zako za nje, nyumba nini zitakuwa zinawaka vizuri kama unavyoona.